Mungu haimsumbui kuona unapitia hali fulani, ili mradi akiona hali hii haitokani na shetani ibilisi. Hata muda mwingine, hata kama haitokani na shetani ibilisi, kama haileti mauti, haikuui, Mungu anaweza kawa anaangalia, especially ukiwa ni mtoto wake, ni mwana wake mpendwa, au ni chaguo lake. Anachokitaka Mungu ni mimi au ni wewe au ni yule, tuelewe ukuu wa Mungu, tu recognize, tutambue uweza wake katika ile hali tulionayo.
Yes.
Kama unaandika andika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anachotaka nini jamani wapendwa? Tufanyaje? Tutambue uwezo wake kuna ile hali tunayopitia. Ndicho anachokitaka. Hakuna situation, hakuna hali ambayo ni ngumu kwa Mungu. Hakuna mzigo ambao ni mzito kwa Mungu katika hali au katika namna yoyote ile.
Amen.
Ndio maana Mungu, kuna wakati Mungu anaweza karuhusu. Unaona mimi au wewe, sinaona mimi hapa sijaoa mpaka sasa hivi. Miaka inaenda jamani. Nazeeka. Unajua mmoja ule mtandao wa kijamii mbona anasema nazeeka jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka kujua, je, unatambua uwezo wa Mungu au mind ya Mungu, nia, akili ya Mungu ya wewe kuwepo kwenye ndoa? Ukishaitambua ile pale tayari ndoa ni very simple.
Yeah.
Akiona hujatambua bado, ni ngumu sana kukuletea hiyo ndoa, kama kweli wewe ni wa kwake na ni chaguo lake.